Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nashkuruhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la mathila lahu wa la dhidda lahu wa la nidda lahu wa la shakla wa la surata wa la a'dha'a lahu. Huwa al-ilahu al-afuwu al-ghafur al-mustaghni an kulli ma siwah wal muftaqiru ilayhi kullu ma adah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa qa'idana wa qurrata a'yunina Muhammadan abdullah wa rasuluhu wa safiyuhu wa habibuhu, ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma, sallallahu alayhi salatan yaqdi biha hajatina wa yufarriju biha kurabatina wa yakfina biha sharra a'daina wa sallama alayhi wa ala sahbihi at-tayyibin wa alihi al-athhar wa man wala. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimepewa nafasi hii na shekhe langu, nami sina budi kutwii. Kwanza kabisa, kama tulivyoelezwa kwamba kundi hili ni kundi ambalo yale mambo ambayo kwamba hayahusiki nalo au halifuatani nalo au hawazungumzi mambo hayo, likatajwa miongoni mwayo kwamba hawafanyi kampeni au siasa. Lakini siasa ukiangalia huwa ni watu kuwashawishi wampitishe fulani. Basi sisi pia tukisema tunafanya siasa, la, bali ni kushawishiana sisi kwamba tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba tumtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni nani kwetu. Na mengi yamezungumzwa, mengi yamezungumzwa. Katika hutuba ya kwanza imezungumzia mila na desturi, na tumezoea hivyo sisi. Mathalan, kuna mila nyingi sana ambazo zinaenda kinyume sana na Uislamu. Mwanamke akifiliwa na mumewe, basi ile eda ina mambo mengi sana ambayo Uislamu haukusema hivyo. Nitaeleza tu mila moja ambayo tuko nayo katika hiyo masala ya eda, kwamba mwanamke ikifika ile siku ya Ijumaa, basi atavaa nguo nyeupe, asiongee na mtu mpaka watu watakaposhuka Ijumaani. Hili aliko na watu wamelishika kweli, na mengineyo mengi sana katika masala yale ya eda, ambapo Mwenyezi Mungu yatarabasna bi anfusihinna, au wanawake waliofiliwa watahesabu hiyo miezi 4 na siku 10, au wenyewe hapo nyumbani. Kimaliza fuata shughuli zake, atafute mume aolewe. Pia hakuna mtu aitwe au waitwe watu walikane kwamba fulani leo wanasira eda. Pia ile ni mila, hakuna. Ni mila yetu ambayo tumeikumbatia, hatutaki kuangalia nyuma kwamba kwani Uislamu umesemaje. Sasa tukiachana na mambo ya mila, ni mlango mpana sana.
Ndugu zangu, kila mmoja anayo makosa, kumkosea binadamu mwenzake na kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, inna sahiba al-aqli, basi tufahamu ndugu, yule mwenye akili asalimu, tena akili ambayo kwamba imesalimika, iko sahihi, genius yani huyo, walladhi ya'uddu zada liyaumi al-ma'ad, yule mtu ambaye anajiandaa na siku ya akhera. Ukiona mtu anajiandaa na siku ya akhera, basi jua huyu akili yake nzima huyu. Lakini mtu kama hashughuliki, kinyume chake ni kwamba akili yake sio nzima. Ikiwa ni mimi ninayezungumza, ikiwa ni mwingine anayenisikiliza, ikiwa mimi ninafuata mambo ya akhera au kujiandaa na akhera, basi tambua kwamba akili yako ni nzima tena sana. Na nitakapojiona kwamba mimi sifuati mambo ya akhera, sijitahidi kuitafuta akhera kwa uzuri au pepo, basi nisisubiri mtu mwingine kuniambia akili yangu ni mbovu. Mimi mwenyewe tayari nijijaji kwamba mimi akili yangu sio nzima. Basi yule ambaye kwamba akili yake ni nzima atajiandaa na siku ya mwisho, na kule kujiandaa na siku ya mwisho ndio inakuwa ni takwa, yani unakuwa na uchaji Mungu, yani unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqwa, na ule uchaji Mungu ndugu Muislamu, hiya adaul wajibati, ni kule kutekeleza yale mambo ambayo kwamba ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba yule ni mchaji Mungu anatekeleza yale mambo ambayo kwamba ni wajibu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajtinabul muharramat, alafu na kujiweka kando na yale mambo ambayo kwamba ni haramu. Mambo mawili hayo, fi'lu ma amarana Allahu bihi, kufanya yale mambo ambayo ametuamrisha sisi Mwenyezi Mungu, wa tarku ma nahana Allahu anhu, na kuacha yale mambo aliyotukataza sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiya taqwa, basi hiyo ndio inayoitwa takwa. Sasa ndugu zangu Waislamu, tunapata wengi sisi tumerelax, makundi ya da'wa yataundwa kila siku, mawaidha yatazungumzwa msikitini, watu wanaanza kusema sasa, mwatuambia sisi ambao tuko ndani ya msikiti tayari, na watu ambao kwamba hawataki kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu wako huko nje, wako mitaani wanazurura. Lakini huwa kuna msemo watu sema inapigwa inomburuga, lakini wandani asikire na aliyeko konze asikire. Kwa hivyo ni mambo yanazungumzwa ndani ya msikiti kulingamana na takadumati, maendeleo yaliyopo, kwamba watu wanavipaza sauti. Tunasikia sisi tuliokaa pambizoni mwa msikiti, huo ni ujumbe unakufikia, na sidhani kama tutakuwa na hoja ikiwa mimi niko pambizoni mwa msikiti na ninayasikiliza yanayozungumzwa, nayasikia, hata kama ninajifanya nina shughuli zingine, napiga mbinja ili sisikie, ana bwana ubishimenoge wana, lakini utasikia. Kuna maneno mawili wewe utayapata, na tutakwenda ulizwa, alam ya'tikum nadhir, kwani hakuja mwonyaji? Utatajiwa mpaka siku moja wewe mawaidha yalikuwa yatolewa msikitini hukuenda, lakini kawa wasikiza au wasikia, wapita wasikia. Wale ndio walikuwa watu wangu wale ambao walikuwa wameleta huo ujumbe. Kwa hivyo kila mtu kama tulivyotangulia kusema kwamba ana makosa, na tujitahidi kwamba tuwe wachaji Mungu. Tukaelezwa kwa ufupi, ili uwe mchaji Mungu ni kufuata yale maamrisho na kujiepusha na makatazo.
Yakunu al-insanu min almuttaqina wa bihadha, kwa haya tu mambo mawili, kujiepusha na makatazo na kufuata maamrisho, basi mtu anakuwa ni miongoni mwa wachaji Mungu, na kisha mtu huyu atakuwa salama katika siku ya akhera, ambayo ndio siku ambayo tujitahidi nayo, ama tujitahidi kuitafuta hii akhera tukawe salama. Na ndio alipozungumza mwanzo akasema, mtu huyo ukimwona nitafuta akhera akawe salama, basi jua mtu huyo ana akili zaidi duniani. Kinyume chake ni mtu anakuwa hana akili. Najua utasema ndiyo, sifanyi mambo ya kheri, siswali, sifungi, lakini mbona ninajua ninalolifanya kama sina akili? Pengine utasema hivyo, lakini kweli uambiwe bwana, ukifanya hivi utaenda peponi na ukifanya hivi utaenda motoni. Kwa hivyo akili yako iwe ya kutuma kwenda motoni, ndio ujitambue kuwa una akili. Fa inna man yathbutu ala taqwa ila almamati, basi yule ambaye atadumu katika uchaji Mungu, yani katika kufanya yale mambo ya kheri mpaka kufa kwake, Mwenyezi Mungu atakwenda muingiza peponi. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, qalilun minna, ni wachache mno miongoni mwetu, man yaslamu min almasiya, wanaosalimika na maasiya. Sisi miongoni mwetu ni wachache mno ambao tunasalimika na kufanya madhambi, bimaana wengi wetu tunafanya makosa. Lakini alaqila, anarudi tena anatumia lakini mwenye akili, man yusri'u litauba, ni yule mwenye kukimbilia kuomba msamaha. Wengi wetu tunakosea Mwenyezi Mungu, tunakoseana sisi wanadamu kwa wanadamu, lakini ili uwe na akili au ili ujitambue una akili zaidi ni kule kukimbia kuomba msamaha, aidha kumuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala au kumuomba msamaha yule mwenzako uliyemkosea, kwa sababu kuna makosa mengine ambayo yamefungamana baina ya wewe na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, na kuna makosa mengine ambayo limefungamana na mja mwenzako, akukubalie msamaha wako, ndipo muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala umuombe msamaha. Hayo yako pia tuyajue, ndugu Waislamu, kwamba kuna makosa unamkosea mwanadamu na ikawa ni kosa kwa Allah. Mathalan, kumsengenya mtu ili usamehewe kwa dhambi hilo, umkabili Mwalimu Hasani, jana mimi nimekusengenya na neno kadhaa kadhaa kadhaa, kwa hivyo nakuomba msamaha. Mwalimu Hasani akusamehe, alafu ndipo muombe, ya Rabbi, jana nilimsengenya Mwalimu Hasani na amenisamehe, bado msamaha wako ya Rabbi. Na kuna makosa mengine ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, mkabili umuombe msamaha. Basi mwenye akili ni yule mwenye kukimbia kuomba msamaha min maasihi, kutokamana na yale maasi yake. Wayubadiru ila naili maghfira, kisha apatilize katika kupata maghfira wa Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, sisi ni wengi wa kukosea, tunakosea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitakuwa mchache sana wa kuzungumza kwa sababu nilikuwa nimekuja kama raia, na mimi nije nipate dawa, nije niambiwe, lakini nikapewa hii nafasi, na ndio maana nimepewa dakika 20 tofauti na wazungumzaji wengine. Nafikiri wa mwisho atapewa jisaa, kwa sababu huyu ndiye shekhe wetu, ndiye mkuu wetu, huyo bila shaka atapewa jisaa. Lakini nimezungumzia tu kiwango hiki cha kwamba kila ukikaa ujue mja unamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aidha kwa kujua au kwa kutojua kwamba hili ni kosa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuwe tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu kuomba msamaha.
Na waondoa mahali wengi ambapo tulipo. Mathalani hizi mila zilizotajwa zikifanywa mwalimu, watu watashangaa. Na mkubaliane na mimi au mkataliane na mimi, lakini siku watu watakapokuja kubali kila mmoja kwamba ni jukumu lake kuwa Muislamu, basi mawaidha itakuwa ni rahisi sana. Lakini mimi kila huwa nikikaa na watu wawili watatu, utawapata Uislamu sio wetu. Yeye sijui tuchukulie amefanya kutakikana tu au yuaja tu kwenye Uislamu au yuko kwenye grupu ya Uislamu, lakini majukumu mengine hayampasi. Jukumu la kwanza ambalo halimpasi kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni Muislamu. Jukumu la pili ambalo halimpasi kueneza da'wa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mfano hivi tulivyokaa, yeye akiwaambia maswahaba anasema mathalu ma ba'athani Allahu bihi min alhuda wal ilmi kamathali alghaith, vile nilivyotumwa mimi, mfano wangu nilivyotumwa kwa nyinyi waja ni mfano wa mvua, kamathali alghaith, mfano wa mvua ambayo ile mvua inanyesha katika ardhi. Inanyesha katika ardhi. Kifungu cha kwanza, ardhi ile ni ardhi ambayo ina rutuba, inakubali maji, mchanga wake unashika, unambolea. Sasa pale mimea itamea vizuri, manyasi yatakuwa vizuri. Hiyo ni ardhi, kipande kimoja. Kipande chengine ni sehemu ambayo mvua ile imenyesha ikawa mchanga wake ni mzuri, na mpaka kukawa kuna vidimbwi, vishimo ambavyo vinazuia maji. Watu wanachota maji baada ya mvua imekatika, wanachota maji, wanakunywa, wanachota pia pale wanapeleka nyumbani. Halafu sehemu ya tatu ya ardhi ambayo imenyesha mvua ni sehemu zile za desert ambao hakuna nyasi na mchanga wake ni ule hauzuii maji. Mvua imenyesha masaa mawili, lakini dakika moja tu utakuta ardhi imekunywa maji, hakuna maji tena wala matope. Lakini kumbe alikuwa hazungumzii ardhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazungumzia kwamba watu wanaosikiliza mawaidha, yule anayetoa mawaidha ndio mvua inanyesha ile. Sasa ile ardhi inayonawiri, iliyo na rutuba, manyasi yake yakamea vizuri au mimea yake ikamea vizuri, ni yule mja aliyesikiliza yale mawaidha pale pale kweli akabadilika kweli kwa yale mawaidha, akanawiri kiroho, akanawiri kiimani, ikakuwa imani yake kwa mawaidha yale. Halafu mwingine ni yule aliyesikiliza mawaidha mpaka yeye mwenyewe akatosheka, yakawa yanamfaidisha, kisha akayabeba yale mawaidha mpaka nyumbani kwake. Leo msikitini kumezungumzwa kadhaa kadhaa, amekalisha familia yake. Tujiulize ni familia ngapi watu tunakalisha watu wetu nyumbani na tukawaambia mawaidha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimetoka msikitini mimi leo, kulikuwa na darasa kadhaa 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 kadhaa. Tunafanya hivyo, tunakosa kuwa ni miongoni mwa wale ambao wamefaidika na ile mvua ilionyesha. Wanakosa ile faida. Maji yamebaki katika vidimbwi na hayatumiwi kwa sababu umesikiliza mawaidha na uyapeleke nyumbani. Alafu kuna yule mwingine naye amesikiliza, akitoka hapo nje kana kwamba hakukuongelewa chochote. Ndio ile ardhi ambayo imekunywa maji na hayajulikani yatameza kitu wala vipi. Sasa jukumu la kutoa mawaidha sio lake. Uislamu vipi utasonga mbele? Si jukumu lake kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani?
Ukamfuatafata pengine una cheti chochote kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kilichokuidhinisha wewe kufanya maasi? Atakwambia sina. Mbona yule ni makosa kumwasi Mwenyezi Mungu, wewe ni sawa, ambayo ya mwalimu. Kwa hivyo hili neno hili, ndugu Waislamu, tutapiga gita, tutafanyaje, lakini itakuwa ni ngumu sana watu kubadilika mpaka akubali kwamba aidha mimi ni mwalimu, sio mwalimu, nastahili mimi kuswali. Hapo tutafaulu. Lakini hili nchikwazo, ndugu zangu Waislamu, kama kusagala mpabishana tueria hao, ukaona tena mmoja mara kwa mara huwa ananiambia tuweza kuzungumza, au pengine nimefanya jambo tu, bwana wewe kustahili kwenda hivyo bwana. Kwa nini? Ananiambia bwana mino naweza kubya wala harusini wala chandaruani ngagura mwana wa shangazi ngafunya naye namna hiyo, lakini wewe kuweza uwe mimi siwezi, nimekatazwa na Mwenyezi Mungu. Bila shaka wewe mwenzangu umeruhusiwa na Mwenyezi Mungu. Ni aya gani iliyokuruhusu wewe kufanya hivi? Twende na maandiko. Mimi nitakwambia langu ambalo nimekatazwa, siwezi kufanya hivi, kwa sababu yeye sio mwalimu, mimi ni mwalimu. Kwa hivyo naweza kagura mcheto ambaye siye halaliye akafunya naye mbele za watu na watu wakakala tena wasiwasi. Na kweli mwalimu Hassan gaenda tenda gura miromo mwalimu wa vivi uya, mwalimu wa vivi uya, lakini wana hao wana gaenda watu washukuru. Sasa wafikiria sisi yule tutamwambia kipi mpaka ajue kwamba jukumu lake naye afanye? Hapa mahali hapa ndio tunarudi nyuma sana kiuislamu. Uislamu ni kila mtu anastahili aufuate. Sasa ndio nikatanguliza kipande kile kwamba tuelewe sisi tunafanya makosa kila wakati. Kwa hivyo mwenye akili ni yule mwenye kupatiza kufanya mambo ya kheri. Na ikiwa wewe unasherehekea kufanya maasi kwa sababu si mwalimu, akili yako imekufa. Mtu mwenye akili sahihi hawezi kufanya jambo ambalo litamdhuru. Twaelezwa wazi kwamba ukifanya hivi utakwenda tua motoni, ukifanya hivi utakwenda tua motoni, ukifanya hivi utakwenda tua motoni. Lakini bado wewe walifanya, lakini ukijigamba kwamba mino si mwalimu, mino naweza kwenda roro sirambaro, lakini anu alimu ndio tufanyeni dawa wanahuda na makundi mengine, tuwaelimishe wanadamu kwamba Uislamu aidha wewe ni mwalimu wa kupasa, si mwalimu wa kupasa. Huyu mwalimu ndio kile kikundi kilichoambiwa kimetoka kwenda kusoma, kisha kikirudi nyumbani, liyundhiru qaumahum, waje wawaonye watu wao, na watu nao wakionywa wakubali yale wanayoonywa kwamba noye kweli akeza na maneno mazuri, akeza na Uislamu wenye hasa sinogarucheniga gakare ambao kuna galunga tuchi chiholela holela maneno genye niga. Bali tutakuwa na nizaa, mzozo, tutaanza kupinga, tutaanza kulaumu kwamba garini yanza lini, ndini mpya ino maana vipi nini, kwa sababu lile labda lina sahali kwetu, lina unafuu kwetu, ndio tunalipigania, lakini kiundani kabisa limeenda kinyume na mafundisho ya Uislamu, hususan vijana barobaro, youth, shabab. Shabab ni barobaro, msituelewe makosa na neno shabab. Shababu neno la Kiarabu anamaanisha barobaro ama youth, lakini limeingia doa kauli hii au neno hili la shabab, al-shabab, yani barobaro, youth. Sisi youth Basi tujitahidi sana, kwa sababu mtoto au barobaro ana nafasi kubwa sana katika Uislamu, ana nafasi nzuri sana katika Uislamu. Lakini sisi barobaro wa sasa, vijana wa sasa, ndio hatujui Uislamu kwa asilimia kubwa. Vijana wa siku hizi Uislamu hatujui kwa asilimia kubwa. Youth wetu wa sasa huwezi mpata katika njia yake akitembea akisoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali utasikia anaimba nyimbo hizi za kizazi kipya, na ni kizazi kipya kweli, maana zamani ilikuwa huwezi ona kizazi hiki, ni kizazi kipya kweli, lakini kimekosa mwelekeo. Huwezi mpata kijana anaisoma Qur'ani, bali utampata yuaimba, anaimba nyimbo ina matusi ndani yake, lakini ndio ameishika vizuri. Kwani hakuna CD za kina Sudes? Kama uwasikiliza CD ya msanii mpaka washika ile nyimbo, si kuna CD ya Sudes, aisikilize ile mpaka nao utazoea ile Qur'an vile vile, wallahi utashika. Wafanya vijana wetu hawa, vijana wazazi hawa vijana, sisi ndio mas'ul, tutakwenda ulizwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullukum ra, maarufu hadithi hii kwamba nyinyi ndio wachunga, utakwenda ulizwa kutoka paka, kuku, mbuzi, ng'ombe, watoto wako, mkeo, kila kitu ulichokitawala pale nyumbani kwako utakwenda hojiwa nacho. Mbona tunawaacha watoto? Utakuja msikitini wewe peke yako, mtoto utabaki nyumbani. Licha kubaki akanyola hivi tseiba, ana mkufu, wala hujali baba wala hujali mama. Hivi vizazi vipya, kipya, kizazi kipya ambacho kinazaliwa katika wakati huu. Tutakwenda sema nini sisi barobaro katika zama zetu hizi zilivyojaa nasa, usharati? Tena pia afadhali tungeshawishika na huu ulimwengu. 90s hapo mimi nikipata fahamu, ukisikia kijana amefariki, hiyo bahati mbaya sana. Yani hiyo ilikuwa nadra kutokea. Usikia kijana, mimi 90s nikipata fahamu ilikuwa huwezi pata kijana amefariki. Basi ikiwa amefariki basi ameumwa sana huyo, amekuwa mgonjwa sana, lakini siku mbili tatu waumwe na basi ameumwa na amekufa, lakini wale vijana wengine wote utashtuka na msikiti utajaa wiki zake mbili tatu kwa kushtuka kwa kifo cha mwenzi wao. Bavi pia sisi anachena vija. Lakini sasa hivi kijana amekufa, mtu ajali, hatishiki na yale mauti. Wakati kafaka almautu wa'idh, ya kutoshe mauti ni mawaidha, lakini sasa hivi imekuwa si chochote. Akaziba babakwe hizo kauli za kukhafifisha ule uzito wa lile jambo. Akarema sima mambo ya kuwa tusione kuwa ni jambo zito mpaka ukawa moyo wako nao utatishika kwamba utakapoona mwenzako amekufa, chukulia kwamba ile nafasi ilikuwa yangu, lakini nikatumia mipango, nikasave, nikaongana, ndio nkarichwa nikabia kwa yuya bwana. Mwenzako ikiwa amefariki, jaribu kuleta fikra hizo, amba ila nafasi cheni yangu, lakini nikatumia senti nkarichwa. Sasa madamu nikakubali nkarichwa, sitaki tolezeni zempatwe tso maana siku yanje na chirema ino hongo sindalwa vivyo mimi na wakati nkalo ndakhala ni hali ino ino Yaani chukulia tu mfano, haiwezekani, lakini chukulia tu mfano kwamba fulani amekufa, amba yeye bwana chekeza kwangu, lakini kama amba ala hichi ubia kwa mama chizuka, mimi naweza kwangu sina chituka. Sasa maadamu umepona wewe, umetumia hela zitaisha. Sasa wakati zimeisha, jiulize nitakuwa niko katika hali gani? Ni mfano huo tutasema. Sasa tukaamba bavi pia watu wanaunga Israeli. Hakuna. Ni mfano huo nakupa tu kwamba lau ungelikuwa labda kama umefatwa alafu ukafanya mipango ukapona. Wangapi tunakufa nao wanakufa, pengine ilikuwa gari moja ukapona. Sasa wala ndio enda mfano huko kama vuka ukatumia senti yambia wakaro chekana chitu. Sasa ze mimi nkapona hii barero nezi shilingi 20 mondo chikala sina bimana ndabia ze wakatura nabia ndakala ni hali gani? Ndugu zangu Waislamu, nimepewa dakika 20, naona zimefika dakika 30. Tanuia radhi kwa huu muda, lakini kila mmoja aliyo hapa na aliyo pambizoni mwa msikiti tujue kwamba sote tuna jukumu la kuueneza Uislamu. Ukianza pale nyumbani kwako, kisha unaenda kwa jirani, kisha mpaka inakuwa ni dola, mpaka khilafa, mpaka ulimwengu mzima inakuwa katika bendera moja ya la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Hayo ndio malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote iwe bendera ikipandishwa ni ya la ilaha illallah, sio wengine wana bendera hii, wengine wana ile, wengine wana rangi hii, wengine wana yote ya kijani ikiandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hayo ndio malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata ukienda China swala ni ile ile, huwezi wapata wa China kwa sababu nyazungwara taweza tabu tabu aiwara kata mtu. Sijui Europe kwa vile wale wana sinti wamepewa raka 3.5. Hakuna. Wote. Msaafu huu watu ukienda wapi Qur'ani ni ile ile. Hawezi badilika ikambwa ino ya twakwera ino ya twanongo. Hakuna. Watu wote wako sawa. Kwa hivyo tuchukue jukumu hili kwa dhati kwamba ni letu Uislamu. Ukiona mtu anafanya makosa anaenda kinyume na Uislamu, ni jukumu lako. Mwalimu bwana tangu bomba. Mwalimu bwana tangu bao na gani? Wakati ule yeye yuko wapi? Wake kweli ule Uislamu? Sio wake. Lakini kama ni wake mtu asubiri mwalimu, hata mtu mpaka nyumbani kwake mkewe huwa mtu mwalimu nzomshe naye bwana hivi mimi bwana. Haya ni mambo ambayo ndio ndugu zangu nawaambia tutapiga kelele sisi. Lakini wakati tutakapokubali kwamba mimi aidha ni mwalimu, sio mwalimu, aidha nimesoma, sikusoma, lakini Uislamu unanipasa. Natakikana nunge Uislamu mbavi mino. Chondo chivisha mawaidha machache tu kila mtu akakuelewa. Nanko ila ndaga lunga. Kwa sababu gani? Anamanya jukumu langu la kulunga Uislamu. Lakini sino wale walimu. Mwadhini ambaye yeye mwalimu anapiga tunafuta. Kwa hivyo wakati ule yeye wa nani pale? Amwambe ukafiri bwana wewe mimi na hivyo msikitini. Vile ushulola nyuma. Lakini ukawa hivi unaweza kusikia gongo kwa nini kafiri wewe mimi? Kwa nini kafiri wewe? Ama mimi tuna nielekeza nikaswali mimi maana Muislamu. Kafiri kabia msikitini. Kafiri kabia msikitini. Lakini hatukubali hiyo kauli. Kwa hivyo ndio pale niliposema mtu anaingia katika Uislamu lakini kuna majukumu mengine sio yake. Lake la kumwasi Mwenyezi Mungu na huku Muislamu. Ilo sawa. Mimi ni Muislamu na nastahili kumwasi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu tubadilike. Nakumbuka maneno ya marehemu Mwarangi siku nyingine akiwa kule, tulikuwa tuko mazishini mwaka. Kazungumza mwisho akasema sisi Wadigo tabia yeo vile ilivyo kama viwapanga tu hiyo siku ya kiyama sino yamenya peponi yangu Mungu anataka mpaka kataki. Ukiangalia ni hivyo sababu mimi naona mwasi Mulungu.
Na wala sijali nashikala peponi yamenyangu anataka mpaka ataki. Ndivyo wallahi ndimsikia Marange akisema maneno hayo. Na ukiangalia na vitendo vyetu vivyo kabisa. Atwapanga hii. Kwa hivyo chikala nivyo ni pufu za kueleweka, za kwenda shindana nano za bania. Tena angalia umati wote huu kutoka Adam mpaka yule wa mwisho, wale wahudumu wa kule peponi ambao watadili na hao ni malaika 19 tu. Malaika 19 tu ndio wako kule motoni wanasubiri umma wote ule utakaoingia motoni. Sidhani kama tuwaweza. Maana kama kani hafifu mno ukandaika anji zaidi kuliko sisi hapa. Lakini aliweka malaika 19. Tena Abu Jahali anasema, anawaambia wenzake, mino mwinumbia la ratisia mino mvichana na rakumi. Ikiwa wewe unajua fedhuli, unajua kumwasi Mungu, watu walitangulia bwana. Tena watu kweli, licha sisi mabama kweli. Watu walizungumza kufuru. Kala mumwimbi ala otisia mtu chilani rakumi kulingana na zile nguvu zake akijiangalia. Maana chala tu atu 20 tamuweza. Sasa nakuta chikala na damu yangu 20 taniweza. Malaika 10 kala yanaenda mimi. Hizi ni kufuru. Kwa hivyo tujiandae ndugu zangu Waislamu na kesho akhera. Nikifikia hapa namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusikia mema na kufuata yaliyo mazuri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Takbir, takbir! Waislamu tumechoka, lakini wallahi ni makubwa na ni mazito sana ambayo yamezungumzwa na mashehe zetu tangu magharibi mpaka muda huu. Kubwa zaidi ni kuyazingatia, kuyachukua, kuyafanyia kazi. Mimi nimesimama kwa niaba ya mwendesha ratiba ambaye tulikuwa naye hapa, Ustadh Muhammad. Kuna dharura ambazo zimetokea, akaniomba niendeleze jukumu hili, lakini nayakumbuka maneno ya mshairi mmoja anasema, inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha naqsun min al ajal. Asema mshairi huyu kwamba hakika yetu sisi wanadamu, sisi huwa twafurahi na haya masiku yetu ambayo tunayaishi, hizi siku ambazo tuko nazo ndani yake twaishi, basi sisi tuko katika furaha. Yale mambo yako ya kawaida, wapanga harusi zako, sijui utaenda wapi na familia yako, sijui mtafanyaje, yale mambo yenu kawaida ambayo unapanga wewe na familia yako, wewe na mambo yako, mwanadamu huwa uko katika furaha kila siku. Lakini anasema mshairi huyu, kila siku katika zile siku ambazo twaishi tunazozikata katika maisha yetu, naqsun min al-ajal, ndio twasongelea kifo kila siku. Kilala ukiamka, jua waisongelea kaburi. Sasa fanya mambo yako, tembea, harakati zako fanya, lakini ukumbuke kila siku unalisogelea kaburi lako. Je, umejiandaa nini katika maisha yale ya barzakhi kusubiri kiyama? Na umejiandaa vipi katika mambo yako katika maisha, imma fil janna wa imma fil nar. Ndugu zangu watukufu Islam, mwingine akazungumza pia kutia nguvu katika masala ya kuiona hii dunia kwamba haina maana. Maisha haya ya dunia ni mitihani tu ndani ya maisha yetu yote. Wallahi hii dunia, Mtume sallam alipoulizwa hii dunia maana yake nini, Mtume alisema kanaumin kahulmin naimi, ni sawasawa na ndoto ya aliyelala. Yaani ile ndoto mtu akiota ule usingizi, ndio katika usingizi wake, basi ndio mfano wa maisha ya dunia. Ukizindukana katika usingizi wako ilikuwa ni ndoto tu. Mtu akishakufa, wallahi hii dunia ataiona sijui ilikuwa ni kitu kidogo mno. Kule mbele kuna mambo mazito. Tujifanyeni istidadi ya kutosha Waislamu. Haya yaliyozungumzwa ni mengi mno, tuyafanyieni kazi. Akasema katika maneno yake mengine mshairi akasema, mimi nimeyachukia maisha hapa duniani, hii dunia nimeichukia mno.
Kwa sababu ya vitu viwili. Lakad qata'a anni ladhata al-aish, hakika imekatika ladha ya maisha kwangu mimi kwa sababu ya vitu viwili. Cha kwanza akasema dhikrul mauti, ninapoyakumbuka mauti, nikikumbuka kifo, basi dunia yote ladha ya maisha mimi kwangu inakatika. Naona tena hii dunia haina maana, kumbe mimi nitakufa, dunia haina maana. Kisha walwukuf baina yaday Llahi subhanahu wa ta'ala, kisha nikikumbuka jambo lingine, kule kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nikaulizwa mimi tangu nilipobaleghe mpaka leo, je, nilimfanyia nini Mwenyezi Mungu? Niliufanyia nini Uislamu? Masala kila mmoja anamgoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Utaulizwa kuhusu uhai wako, uliufanyia nini katika ukiwa wewe waishi, uhai wako uliufanyia nini? Ubarobaro wako ulipokuwa na nguvu, ubarobaro uliutumiaje? Utaulizwa kuhusu mali yako, min aina kasabta wa fima anfakta. Waulizwa, je, mali ulitafuta vipi na ulipoipata ukaitumia tumia vipi? Masala yanakungoja wewe na mimi, je, tumejiandaa vipi? Kisha utaulizwa an ilmihi madha amila bihi, kuhusu elimu uliyoisoma uliitumia vipi? Ndugu zangu watukufu Islamu, kundi la Huda tumefika msikitini, tumejaribu kunasihi, na kubwa zaidi tumwombe Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anayetoa hidaya. Hidaya anayetoa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yetu tunayofanya sisi ni juhudi, tufuata amri ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume, lakini tuomba Mwenyezi Mungu yeye atuongoze kwa uwezo wake Rabbul Alamin. Na yale ambayo yamezungumzwa yote Allah ayathubutishe katika vifua vyetu, atujalie sote min alladhina yastami'una alqawla wayattabi'una ahsana. Mwisho, kalimatu shukri, tushukuru wageni ambao wamefika hapa. Mwanzo nilisimama nikasema wageni wa Mwenyezi Mungu wamekuja, Mtume amesema wageni wakirimiwe. Ikramu kubwa kabisa ambayo tumeifanya ni kutulia tukasikiza, ni kubwa sana hili. Tumevunja shughuli zetu muda huu wa magharibi na ishai, wallahi ndio muda ambao uma mambo mengi pale ndani, taarifa za habari, sijui nini sijui nini, lakini wewe ukajifunga ndani ya muda huu. Mwenyezi Mungu atupatie jaza njema Rabbil Alamin. Wallahi naomba Mwenyezi Mungu vile vile kila aliyekuja kwa hali yoyote na usafiri wowote na hali yoyote, dhiki zile Mwenyezi Mungu azipe takhfifu, turudi salama majumbani mwetu, kila mmoja akiwa yuko salama. Kisha tuwaomba tena wanahuda, isiwe mwanzo wala isiwe mwisho kuja Masjid Omar. Msikiti huu unawakaribisha, tunawaambia karibuni, karibuni. Wacha dawa, wacha hii hali ya kuja kulinganiana dawa mpaka itikafu zirudi hapa msikitini. Tulikuwa na itikafu sisi, itikafu zile baada ya mambo mengi na shughuli nyingi za kidunia tumekuwa tumeshikika, lakini twasema twawaomba tena Huda tuje tuhuishe hii misikiti. Watu wamekuwa na shughuli nyingi, dunia imetuvama sisi, tumezidiwa na mambo haya kidogo. Darsa kama hizi, halaka kama hizi huwa zinatuweka karibu, angalau yale madogo madogo ambayo tunayo tuweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Nimwombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tutapata adhana kisha moja kwa moja tuingie katika salatu al-isha. Ustadh Juma, naomba uje tuadhinie. Juma Mlai, min fadlik.